Hii mambo ya watoto kuchoma mashule ina depend na wazazi. Mahali mtoto, background ya mtoto. Shida ni wazazi. Wazazi ndio wanafaa waonye watoto wao na washughulikie watoto wao. Siku hizi dunia imeharibika. Unapata mzazi yeye anaenda kazi, anaenda kazi mahali fulani, anaacha watoto wake, ajui mtoto wake ako wapi. That's why mi wanasema hivi, ni vizuri mtoto kulelewa na both parents. Mtoto mwenye amelelewa na single mother, si kwa ubaya, hata mimi nimelelewa na shosho yangu, but mtoto mwenye amelelewa na mama ni tofauti na mtoto mwenye amelelewa na baba. Mtoto akilelewa na wazazi wawili, huyo mtoto akili yake itakuwa tofauti na mtoto mwenye amelelewa na mama peke yake. Ukipata kijana mwenye amelelewa na mama peke yake, single mother, huyo kijana yake akili yake inakuwa kama ya mama. Inakuwa kama ya mama. That's why unapata mwanaume ni mtu mkubwa lakini tabia zake ni kama za umama tu. Hakuna tabia za umama. Ha? So si hata mimi baba, by the way, babangu alikufa nikiwa na 2 months. Shosho yangu ndiye amenilea. Ndiye amenilea, ndio. But hata kama wazazi wako wamekufa, ni vizuri wewe kulelewa na shosho yako mwenye amezaa mama yako, mwenye amezaa baba yako. Ukienda kwa shosho yako mwenye amezaa mama yako, huyo mtu atakuza, huyo mtu atakuwa na matendo zingine mbaya sana. Mtu shosho yako mwenye amezaa mama yako, mwenye amezaa baba yako, huyo ndio mwenye atakuonyesha njia. But yule mwenye amezaa mama yako, ukikosa, baba yangu, mtoto wangu, atakuwa anakubembeleza. Ama either kama huwezi lelewa na shosho yako mwenye amezaa mama yako, ulelewe na shangazi yako.
Kuna swali kwa member. Which means member anamaanisha hao watoto wenye walichoma Utumishi Girls ni watoto wa single mothers.
So mimi nasema hivi. Mimi nasema hivi. Unajua wale watoto wenye walihusika pale, ukiangalia ni watoto wadogo, wengi wao hawajafika 18 years. Ni 16, 15, ndio ni watu wa form, ni watu wa grade 9 na 10.
Peni tu swali.
Ni grade 9 na 10 ndio walihusika pale kwa kuchoma mashule. So mimi nikiingia kwa mada ya pili, nataka niseme hivi. Kwa mambo ya foreigners.
Kuna swali moja tu kindly.
Mimi niko na swali kwa mwenye kwa floor. My friend, umesema wenye walichoma shule ukiangalia ni watoto wadogo. Hiyo information. Jua hiyo ni shule, high school. So uki expect mtu wa over 18 akuwe hapo ndio achome shule, that's wrong information. Ya pili, ukisema eti wenye wanakaa na shosho wao wenye amezaliwa mama wanafundisha watoto vibaya. Kwa ukijua huyo shosho pia ako na wajukuu wake mwenye analea hapo. So huwezi niambia eti atapea mjukuu wake mwenye amekuja kwake idea tofauti na huyu mwenye ako na yeye hapa. Unaona?
So mema, mimi nataka nikwambie hivi. For your information, enda ufanye research na utakuja kuniambia. So mimi nikimaliza, mimi nataka niseme hivi. Kwa hii mambo ya foreigners kupewa IDs na Dr. William Samoei Ruto.
10 seconds.
Sisi kama Wakenya hatutakubali foreigners wanakuja hapa Kenya wanapewa IDs waende wapige kura coming 2027. Sisi kama Wakenya hatutakubali. Round hii 2027 tukienda kwa laini kupiga kura, tutakuwa tunakuuliza jina yako. Na kama hujui Kiswahili na hujui Kizungu na hujui lugha ya mama, tunakuweka kwa laini tunakuchoma. Hatutakubali. Tutatumia gurudumu za tairi. Hatuwezi kubali ma foreigners. Ukienda Tanzania, Kenya hawezi piga kura Tanzania. Ukienda Uganda, foreigner hawezi piga kura Uganda. Mbona William Ruto, foreigners wanakuja hapa Kenya, unawapea IDs, wanakuja hapa wanataka kupiga kura 2027. Sisi kama Wakenya hatutakubali hiyo mchezo. Hiyo mchezo hatutakubali. Kenya nimesema gurudumu ya tairi itafanya kazi. Kama hujui lugha ya mama, hujui Kiluhya, hujui Kikuyu, hujui Kikalenjin, tutakuweka kwa laini, gurudumu ya tairi tunakuchoma. Urudi kwenu. Hiyo ndio Kenya tutafanya hapa Kenya. Juu Kenya tunajua William Ruto coming 2027 one term. Asante sana.
Asante sana.